Nick Ndeda.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Niko poa, asante sana for pronouncing it right. Nick Ndeda, sio Ndenda. Sio Denda.
Nili practice.
Lakini, oh, by the way, I found out siku hizi apparently wanaita nini?
Nini?
Denda.
No, nilikuwa nasema hiyo. Hiyo ndo nilikuwa nasema.
Udema kuna big denda.
Hiyo ndo nilikuwa nasema.
Kuna big denda.
What? Ona, hajakuja peke yake.
It's a daytime show, guys.
Amekuja na waigizaji wengine wakali sana. Ni Shiko, right?
Yes, it's Shiko, ni Shiko.
Kasauti. Sasa.
Poa sana kwaje?
I'm very good.
Nice to be here. Thank you for having me.
And it's finally very good to see you in person.
Yes.
Wewe ni actress mkali.
Asante sana, asante sana.
Alafu sasa Brian Ogola mwenyewe.
Ah, nashukuru, nashukuru sana.
In the building.
Anapeangwa zile roles za tall, dark and handsome. Hizo anapeangwa.
Si ndio?
Nyi wengine mkipewa hizi za struggling. Mambo vipi, Brian?
Ah, nashukuru sana, asanteni sana kunikaribisha.
Karibuni sana.
Asante sana.
Good to see you guys. Karibuni sana.
Thank you.
Hawa ni waigizaji wa kwenye kipindi cha Second Family. You guys, karibuni sana Radio Maisha.
Asante sana.
Asante.
I'm so happy personally kwa sababu nakifuatilia kipindi chenyu from the word go.
Mhm.
You are doing an incredible job. Kipindi hiki kinabamba. Nimeshindaga nimeambia Clemo hapa. Kuna hii kipindi inaitwa Second Family.
Asante.
Inakuwaje, Shiko, kuwa kwenye kipindi kikubwa namna hii, waigizaji wote wakali including yourself?
Well, it is a surreal moment, to be very honest. I feel like nimepata chance ya ku act na watu wenye nimekuwa nikigrow nikiona. So it's such a surreal moment being on set with them, sharing the same script with them, sharing a scene with them. And it's been such an amazing experience. The growth is immeasurable.
All right. Kwa sababu ana act yule ka spoilt brat.
Yes.
Gigi, anaitwa Gigi.
Gigi.
Hauko even real person, unajua sikujui.
No. In person, I'm very relaxed, very meek. Hey, huko niko tu drama, madrama, madrama, left, right, center.
And you love that character?
Hey, I do. I love it. It helps me experience something different that I'm away from myself, you know?
Okay.
Yes.
All right. Sawa sawa. Nika, niambie sasa. Wewe ni mtangazaji wa redio?
Mtangazaji 17 years,
Oh.
Mtangazaji.
usisahau.
Na unaniambia kila siku unakwenda kazini. Kila siku on radio, kisha unakwenda kwenye set.
Kila siku miamka saa 9
Wow.
Monday hadi Saturday. Saa 9 naamka, naenda job, nafanya kazi hapo na nafanya nini
I feel guilty.
Hiyo kwa radio hiyo sasa.
kwa radio, alafu nimemaliza radio nimechoka.
Aha.
Oh, nafaa kuenda set. Acha niende ni act.
Unamaliza kipindi saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4, saa 4. You are a breakfast host.
Namaliza. I'm a breakfast host. Namaliza saa 4, from saa 4 naenda na act. Na act mpaka saa ngapi?
Mpaka saa ngapi?
Labda saa 2, saa 3,
What?
Saa 2 usiku.
saa 2 usiku, alafu nafika nyumbani. Unafanya nini? Oh, first things first, I have to feed my cats.
Unaoga unatoka.
Niko na paka wawili. Shout outs to my cats.
Wanaitwa nani?
Thursday and Curiosity. They don't listen to radio, wajinga. Lakini ni sawa. Alafu so lazima nifanye research ya show ya kesho.
Of course, of course.
Of course, that's what radio presenters do.
Yeah.
Alafu pia nisome lines, cause kesho pia bado na shoot. Nalala saa ngapi?
Wow.
Midnight. Naamka saa ngapi?
I think you're overworked. I think you're overworked.
Mna shoot kila siku.
Ako tu sawa.
Na tuna shoot Monday to Saturday.
Ai, mnatumalizia mtangazaji.
Hey.
Oh my God, hiyo inakuwa na effects gani kwenye maisha yako?
Ah, ndo kwa maana niko single.
Ah, ndio maana yake.
Ndo kwa maana niko single.
Lies.
Ah.
Ana wengi, unajua hataki sana karibu soko.
Lakini ni sawa, ni sawa. No, I like it, I like it, I really appreciate it. And I'm the kind of person who sema I'm very grateful for the things I do. Because radio ni kitu niliangukia. Honestly, I was taking my brother for audition.
Oh. I don't know that. I didn't know that part.
That's how I got into radio.
Oh.
Nilikuwa napeleka brother yangu, alikuwa anataka kuwa radio presenter, nikamwambia okay cool, acha nikupeleke for audition. Nikaambiwa si wewe pia ujaribu. I was like, I no. Wakanambia it's 30 seconds.
What can you lose?
Jaribu tu. Actually, Mwende, you're absolutely right, because that's what she told me. Aliniambia, what do you have to lose? It's 30 seconds. Nikasema sawa, let's do it. 30 seconds later, I got a job on radio. 17 years.
Here you are.
Look at us.
Here you are.
Wow.
Look at us.
Wonderful.
Na uko kwenye radio KBC English Service.
KBC, English Service.
All right. From 6 to 10 a.m.
Or Brian Ogola, mtu mrefu.
Yes.
Bwana sana. How are you?
I am well. Yeah, niko.
Wewe ni mmojawapo wa waigizaji ambao wamebobea wa kizazi hiki chetu. Wa kizazi hicho. Unajua kuna wale wamebobea who have gone ahead of you. Then wa hichi kizazi, you've done quite well for yourself.
Nashukuru, nashukuru.
Umekuwa kwenye kipindi cha Selina, Crime and Justice, yetwaje hii Second Family sasa hivi na vinginevyo vingi.
Aha. Yes. Yes.
Unawezaje kupata hizi roles kwenye vipindi vikubwa namna hii?
Yeah, swali ngumu.
Tuambie kama uko ndani kuna vile
How?
Kuna connections.
What is your secret?
Well, ningependa kuamini ni talanta na my work ethic. Lakini zaidi ya hapo ningeomba ulize labda maproducer wale wananipea hizi kazi. Kwa sababu mimi niko na tu shukrani, kwa sababu you know you can't control these things. Sometimes inakuja, saa zingine upati, lakini safari haijakuwa rahisi.
Unapitia auditions ama unaitwa tu moja kwa moja?
Siku hizi
Siku hizi, hey.
Anatumiwa tu text. Kuja, kuja set kesho.
Kuja.
Siku hizi inaitwa closed auditions. Or most times
What does that mean?
Superstar inamaanisha superstar.
Za ndani hizo.
Closed audition, yani yamaanisha it's not open to the public.
Bila shaka. Bila shaka.
Yeah, it's not open to the public.
Yes.
Ni wewe peke yako.
Hapana, sio wewe peke yako. Labda wataangalia wasanii wawili watatu waliobobea ulivyosema, akina Nick, akina Shiko, alafu wanawambia tafadhali muje siku fulani, wakati fulani mfanye audition. Ama saa zingine director anakutumia tu script, anakuambia ningependa sana ujaribu kusoma hii, uone kama ni role unaweza jaribu, alafu labda uingie ufanye inaitwa video test as opposed to
Kuna yenye ushaitwa labda ukaenda ukapoteza ama ukaenda ukakosa?
Mara nyingi sana, mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Mara nyingi. Okay. All right. Anna.
Mimi sijawahi itwa hizo closed auditions.
Ndio,
Mimi ni wale tu sisi huenda tunajaribu, tunabahatisha, sometimes we get
Moja kwa moja.
Inaingiana.
it.
Bet ati inahitaji ile bet. Wanasemaje ile bet yani lazima saa zote ingiliane.
Sure bet.
Sure
Sure bet.
Sure bet.
bet. Tutajua saa hii tu. Brian jamani. Wewe apart from kuigiza wewe pia you are a model. Umetumika kwenye zaitwa nini? Commercial kadha wa kadha.
Well, I would not say model per se.
Mnaitangwaje?
Well, naweza sema mi labda nimefanya commercials, but I haven't really done any kind of model.
Wanaitwa model ndugu yangu. Nick mwambie wanaitwa model.
Unaitwa model. Come on now.
Kuna kipindi umeleta conversation kama huyu jamaa analeta ile conversation ya kwamba wanalipwa, wanakuwa underpaid actors kuna wakati ambapo mnahusishwa kwenye commercials. Ukasema kwamba kuna kipindi ambacho ulikuwa unakuwa offered 120K and to appear katika commercial ya miaka 2.
Yeah. Yes. Yeah, that was like a 2-year buyout. 2-year buyout basically means your commercial ama your billboard, they can use it for 2 years. And they were quoting 120K, lakini
Ya miaka 2.
yes.
Alafu uonekane kwa wapi na wapi?
Hiyo uko kwa commercial, kwa TV, alafu pia na kwa billboard.
Ulikuwa uonekane kwa TV na kwa billboards? Wow.
So you can imagine. And you see, hii ndio kitu inaendelea sasa hivi kwa industry. Unaweza ona mtu wako ako kwa billboard ukaimagine huyu jamaa ana pesa nyingi, huyu jamaa amekafunga,
Umekafunga.
Ameshamoka.
ameomoka, lakini ukweli ni labda hata amefungiwa nyumba.
Oh no.
Ile 30,000 alilipwa hapo ama ile 120 alilipwa, labda alimalizia 60K na deni alikuwa amechukua, alafu 30K ya kujishikilia, hiyo ingine ikapotelea hapo kwa
True story.
Kwa hivyo 120 120 ulikataa kwa hivyo.
mfuko. Hiyo naye nilikataa. Baadaye nikajua, oh, kumbe budget ilikuwa lead aofaiwe 700K.
We?
Wow.
And that was supposed to be for a one year buyout pekee, unaona?
Kwa wale watu ambao wafahamu buyout ina maana ukionekana kwa hilo tangazo tuseme ni ya drink fulani, huwezi kufanya ya drink ingine kabisa.
Yes. Correct, yes.
Okay, all right. Lakini zile zingine za pesa nyingi pia umekula. Usijifanye pia Brian, umekula.
Lakini ya pesa nyingi sijawahi complain, sijawahi.
Ndo hapo. I know, right?
All right?
Hizo zingine uongei. But
So kuna wakati industry ilikuwa really good, especially for commercials. Ungefanya commercial moja, labda tu uende ushago ufanye ukulima kidogo, ndo urudi tena 2024 ama 2025 huko. Lakini sasa hivi lazima ufanye labda commercial mbili ama tatu kwa kwa mwezi ili uweze kujisustain.
Nini ilileta hiyo kuharibika kwa soko?
Wacha tuseme ni the proliferation of especially digital content. And you see digital content.
Proliferation.
You know? Hey.
And you see
Google ni Clemo, mniambie inamaanisha nini? Uko hapo?
Niko hapo ndani.
And you see digital content really pushed production costs below.
True.
And it started blurring lines between above board marketing and below board. And the more people were able to undercut each other when you're dealing with these agencies, kitambo labda a big company would be able to spend even 50 million on one advertisement. And you see, when it's that kind of budget, people can expect to get a meaningful wage.
Okay.
Lakini sasa hivi kuna mtu atakuja kwambia hiyo ad ulikuwa unafanya na 50 million, mimi naweza kukufanyia na 5 million ama 2 million. Lakini hiyo ya 2 million itabidi nimelipa huu Brian Ogola ka 20, Shiko nimpatie 10 na Nick labda nimpatie 5.
Ui.
Unaona?
Okay, I will hear you. By the way, ni vizuri niwatengezee mazingira. Kwenye kipindi cha Second Family, Gigi here ni wife wa Cyrus.
Yes. Cyrus.
Cyrus inachezwa na huyu hapa Ogola.
Brian Ogola.
Correct. Correct.
Sasa huyu mtu na mke wake. Alafu huyu Nika, huyu ni dada yake.
Yes.
Nikasikie. Sika napenda sherehe.
Napenda sherehe sana.
Kabisa.
Nick sasa na Clemo ninyi pale kwenye
Same.
Same what's up, same what's up.
Vile inafaa.
Unajua unaua hiyo nini hiyo? Wewe uko hivyo we Nick.
Asante.
Wewe uko hivyo bwana.
No, no.
Hey, wewe, same.
Asante sana, and honestly, Mwende, for real, I love anytime mtu niambia, "Oh, hey, your character mazi unaicheza kinatural." I'm like, "No, that's not who I am."
Because wajua anasumbua, ni maru ya ambiwi, he wants to kill people.
Me, I'm such a nice me. I like to chill with cats.
Well, wajua watangazaji wa kizungu wao wananishangaza sana. Wakianza wakisikia kizungu waambiwa go. Wewe mnaanzaga kuongea kuanzia hapa eh?
I mean, haven't you been to Germany? Did you not pass through London?
Mwende.
Did you not see the Times Square over in New York City?
Sasa umerudi katika kawaida. Tuko sawa.
New York City. We're talking New York City.
Siri.
Have you been to Boston? Have you been to Atlanta?
So, Atlanta?
Atlanta? You ain't been to Atlanta?
Yes.
Shiko, you have grown so fast. Katika uigizaji wako, wewe ni msichana mdogo, lakini career yako imesonga kwa kasi sana.
Yes. Hey.
Siri ni gani?
Mimi akija sasa siwezi kuambia nilifikaje hapa. Honestly, I think ni Mungu tu alinielekeza cause nilianza 2020, mwisho wa 2020 vizuri, alafu nikaingia adverts. I did a lot of commercials and then I got into film properly now. I did a few series here and there, few projects.
Umetupeleka mbio. Umemaliza high school hiyo 2020 ama umemaliza?
Nilimaliza high school 2018. Hey, wait, my age.
Ai.
My age is showing. Nilimaliza 2018 and then
Nick uko pale Mbuda, Mbabas.
That is yesterday.
Mbabas.
exactly, that's it. I don't like saying it, but anyway, nilimaliza 2018.
That was just before COVID.
I know.
Yeah, actually, after nilimaliza 2018, 2019 nikaanza tu hustle here and there just to make some extra cash on the side. And then I got into film kibahati.
Ulikuwa unatamani kuwa mwigizaji?
Zii, sikuwa aki, no, I didn't even think about it.
No way. Ulikuwa unataka kufanya nini after school?
Okay, I was thinking about doing psychology or engineering.
Okay.
So ilikuwa between the two. I even did a whole internship during that 2019 period for engineering. So yeah.
Really? Kwa hivyo ni smart girl.
No, nikujaribu. Yeah.
So project yako ya kwanza ilikuwa nini?
Ilikuwa an ad for Shell petrol station.
Okay.
Tulishoot that, I think that was my first set ever, my first audition ever. Hiyo audition nilipanic. Nilipanic. Hey! So I got into it, I did it, and then I got the job. And then after that, it's just been, yeah, I was a lead.
Were you the lead ama?
I was a lead.
Oh, really?
Yes. So I got into it, I finished, and then I got into series later on. I think 2020 mwisho.
Okay.
Yeah.
Na hapa ulipo unacheza huyu ni kuna kuwaga na lead actor, alafu na supporting lead, alafu sasa others ama
Supporting lead, Background extras.
Yes, lead, supporting, alafu we have others.
Supporting.
ni hivyo tu.
No,
Why are you saying it?
I'm
Why are you saying
It's
trying to
it like that?
not in a bad way.
yeah, say like that.
But well,
Mbona unaisema hivyo lakini?
No, like
but sasa tutawaita aje?
Tunaoita supporting cast.
Ama support support.
Supporting cast, yes.
Yeah, tuseme tu
Yes.
Support.
okay, yes.
supporting cast,
Yes.
Sawa.
Because there are leads, kuna leads, alafu kuna supporting leads, And then kuna supporting cast.
Alafu extras. Supporting lead.
Yeah.
And then
Okay, sawa.
Na
Okay, yes.
extras.
sasa ni gani sasa?
Ogola anapenda kuwa mstaarabu, eh?
Now,
Niko jua hapendi ustaarabu, hapa balance.
Balance.
Diplomati.
Teddy na Nick.
Diplomatic.
Diplomati.
Teddy na Nick.
I know. Brian, sasa wewe ni umeumbika na Mwenyezi Mungu, kijana mrefu, alhamdulillah, mashallah.
Ah, nashukuru.
Nimeangalia vipindi, nimekuona kwenye vipindi vingi. Wana tabia ya kukupatia, kuwa yule, yani yule jamaa ambaye atapendana na yule lead, yule demu, yule. Do you feel sexualized when you keep getting this kind of characters?
To the fire.
Eish.
Fire.
Sexualized.
Sexualized.
We, sio kila wakati.
Oh, kuna wakati mwingine.
Lakini hufanyika. Yeah. Kwanza baada ya Disconnect the Wedding Planner,
Ndo manake hapo sasa.
unapitana na mtu kwa barabara lakini anakuangalia ni kama wewe ni juicy fruit.
Asante, asante Studio B.
Wow! Wow! That's what's up. That's what's up.
Oh, really?
Unajua
The effects.
ama saa zingine, labda wewe uko shughuli zako za kibiashara, unatafuta pesa, lakini venye mtu akuangalia, unaona akuchukui serious kwa sababu labda aliona vile kuna mtu alikuwa akikupapasa pale.
Biashara.
Sasa kila wakati akikuona pia anaimagine akikupapasa yeye mwenyewe hivyo, unaona.
Itakuwa namna hiyo. How does this make you feel though? Kupata hizi, kwa sababu ni shows, I mean hizo ni character nzuri. Unajisikia ndo wewe kusema, ama unajisikiaga namna gani unapokupatia nafasi ucheze kama hizo roles?
Well, kusema ukweli mi mwenyewe kama Brian Ogola, sioni tofauti yangu na wanaume wenzangu. Hiyo kusema ukweli tu, kwa macho zangu mi mwenyewe siioni.
Shiko mwenyewe anakataa. Yeye kama mwathiriwa.
Or rather, hata niseme hivi, I have never really depended on it.
Okay.
Yeah, it's just something that, because I feel like it is folly for any human being to take pride in one, your gender, your looks, because these are not things you choose. Ni luck of the draw. Saa zingine unazaliwa, unapata looks za mama, looks za mzazi, na hivyo ndo una move nayo, unaona. So mi nashukuru kwa sababu tabasamu ni ya mama, kisogo ni ya baba.
Anatuhesabia sasa.
All right.
Sawa basi. Sasa tuje kwa Brother Nick. Ukisikia brothers unajua mambo inaenda kuchemka sasa.
Brother Nick.
Brother Nick.
I have been brozoned. Sawa, sawa. It's okay, Mwenda, you're still beautiful.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
That will never change.
Wewe ni mtu ambaye umekwenda kwenye record na ukasema kwamba haungependa kupata watoto.
Yes, this is true.
Is it true you did a vasectomy?
Yes, it is true.
Lies.
Wajuaje?
Asema ukweli ni.
Wajuaje wewe Brian? Oh, is it true?
No, it's true. Yes, I did get a vasectomy. Why? Because sitaki kuwa na watoto.
Mbona hutaki kuwa na watoto?
Why?
Yeah.
Because I like cats better than humans.
Kwa sababu ilileta mjadala sana kama unakumbuka.
Nakumbuka. Unakumbuka vile watu waliandika on Twitter?
Exactly.
I see you.
Hiyo experience zima, because it wasn't a good period.
It was not.
It was not, kwa sababu ilikuwa accompanied na your breakup and all that. Kulikuwa story kibao sana. Ilikuwa period ya namna gani katika maisha yako?
Ilikuwa mbaya because when the news came out was when I was getting divorced. So everyone walikuwa nasema, "Hey, alikuacha kwa sababu hutaki watoto, blah, blah, blah."
Yes.
And I was just like, no, ni my divorce happened for different reasons. Lakini mimi, okay, mi sikutaka watoto, it's a different thing. I have never wanted children since I was a child.
Okay.
Wewe ni mtoto wa kipekee kwenu ama kuna ndugu zako ama?
No, actually, mi waga last born.
Oh, really?
3 boys. I'm the last born. My brother has 2 amazing children, 3 amazing children. My other brother's dead. So it is what it is.
Yes, you said. Pole sana.
Asante. Lakini, no.
Iko tu hivyo.
Iko tu hivyo. Imagine, okay, mi husema hivi. Mwende, do you like cabbage?
Cabbage.
So sana.
Kabichi.
Mimi napenda mkunde.
Si sana.
Eh, mkunde is good.
Okay. Yeah, see, exactly. So the way mtu ananiambia, "Ah, do you want cabbage?" No. Do you want children? No. Ni hivyo.
Ah, sasa niulize swali mimi pia.
Auliza. What?
Ujibiwe.
What, Brian?
No.
What?
Ah, ukweli ni saa zingine mtu hujipata ameishi maisha marefu, sivyo?
Eh.
Uh-huh.
Tuseme siku moja, your mind changes and your heart changes and now you want children. Would you be open to adopting, giving or presenting a home for a child?
Ah, oh. Ah, I like that question, Brian.
Yes. Great question, Brian. I'm open to adopting, lakini I will adopt a child who is over 10.
Okay.
Why? And this is the worst thing that you will ever hear on radio.
Oh no.
It's because I will tell that child, "Wewe, remember, I got you from the streets."
Ui, Mungu wangu.
Wow, Nick.
Mungu wangu.
Nick, that is not upright.
I'm serious.
Ata, and you know what? I like also what Nick is saying. Eh? Unajua afadhali ujijue.
Yeah.
Afadhali ujijue na hada.
Jijue, maze.
Mwanzo Brian, wewe unauliza sana mambo ya watoto. Kuna watoto?
Nani? Mimi?
Eh.
Ah, sina watoto.
Tumepoteza wetu.
Bado sijafanikiwa, lakini Mungu ni kama ataniona
Eh. Anakuonekania hivi karibuni.
Mungu halali.
hivi karibuni.
Halali Mungu.
Mungu halali.
Mungu halali.
Oh my God, ni vile tu niko presenter, I was about to say something else.
Yeah.
Haya. Ati bora wewe mwenyewe pia.
Usilale.
Sasa I know. So let's talk about Second Family.
Correct.
Show ambayo nyi wenyewe mnaigiza. You can each tell mwananchi mnacheza role gani, kwa sababu ni kipindi ambacho ni kizuri sana. To be very sincere, I was telling a friend of mine, even if nilikuwa, I wasn't an influencer, ni kipindi bado ningeenjoy sana kuangalia. Mnafanya kazi nzuri, akina Ian Mbugua.
Nashukuru.
That's what's up.
Asante sana.
Yes. Oh, my friend Mwikali, please go and say hi.
We will.
Ah, yes, we will.
Kwenye set.
Nimemwachia set hata.
And everybody, Evangeline played by
Dora
Dora
Nyaboke. Oh,
Nyaboke.
Yes.
Nyaboke, fantastic.
ni mkali
Shout out
Pepe.
yule.
to her.
Yes. Akina Sinde wote wanafanya kazi fiti sana.
Yes.
So tukianza na Ciku, waambie wewe unacheza role gani?
Kabisa.
Mimi nacheza role Gigi Gathigia Langat. I am the daughter to Leo Langat, sibling to Gatehi Langat, the hothead of our family, and sister, of course, to Shay Langat.
People think we ni mtoto wa Ian Mbugua. I saw a picture he alishare jana and people actually think ni babako ukweli.
Well, Should I confirm or deny?
Please confirm.
Don't know. What you want to do?
So, in real life, no, we're not related. Unfortunately, we're not related. But on set, of course, he's my father.
Oh, inakuwaje kufanya kazi na yeye? Yule ni mtu ni amebobea yule.
Kabisa. He's so fun in person.
Yule is a
He's so chill and so professional as well. He always keeps time. That's one thing we've all noted with him. He always keeps time. And yeah, kukuwa naye on set is such a privilege and such an honor. Huyu ni gwiji, amekuwa kwa industry from kitambo, so you can imagine. Yeah.
All right. So sawa. So Ciku kwenye kipindi yeye ni mke wa Brian. Brian anacheza kama Cyrus.
Cyrus Mwasia.
Yes. Haya, twende kwa Cyrus sasa, tuambie wewe.
Cyrus Mwasia is more like that's not a good word for radio, so I don't know which is that word.
Jaribu tutafute maneno mazuri.
Tafadhali.
Radio friendly. Let's get it.
Basically aliraisiwa na baba ya Gigi, lakini sio mtoto wa Leo. Unaona, sasa ni mtu aligrow up akiangalia sana Leo, played by Ian Mbugua, of course, looking up to him, always feeling being an insider but always feeling like an outsider.
Yeah. Eh, huwa unakaa kama umechanganyikiwa.
Unaona? Kabisa, kabisa.
How does that feel like? Unajua mimi namwangalia naona mtu amechanganyikiwa. Do you feel confused in that role?
I definitely understand his choices.
Okay.
Especially ukishaongea na writers akuexplainie, okay, hapa ndo mahali Cyrus yuko na hii ndo kitu anataka na hizi ndo vitu zimemzuia, so hakuna njia tu ile straight atafuata ili apate kile anataka, lakini deep down what Cyrus wants is a family.
Okay.
Unaona, ni vile ajui ata arrive kwa hiyo family vipi.
Ah.
Ye mwenyewe sidhani pia ye pia kama anajitambua kujua ni family anataka, sio pesa ya bibi yake ama kitu ingine yote. Anataka tu kukaa mahali chini, na ajipate na familia.
Okay. Clemo kwenye kipindi anaishi mpaka kwa kina bibi. Anaishi kwa kina yule.
Imagine.
Jamani, haya.
Surely.
Tumepigana.
Kwa kina Nick ambaye ni Te. Imagine unaishi kwao.
Oh.
Imagine unaishi kwao.
In my parents' house. You are...
In my house now. In my house
Oh, it's your house, by the way,
Nick,
now, yes.
Gigi.
you look like you enjoy that, that role. You are enjoying it.
Mwende, I love this role. Let me tell you. How old was I? Nilikuwa, I think maybe 17 or 18 or 19. I remember I was like, hey, I wish one day, Niki act, I'll get a role where I can play this person who, he's a spoiled person, but he's violent, but he's also loving. Then I was like, hakuna mtu ataandika role ka hiyo.
Oh.
And then December, fun fact, the 5th of December is my birthday.
Oh, really?
5th of December is the day I auditioned for Second Family. And I remember during the audition, niliambia, if I don't get this role, I will hate my birthday for the rest of my life. If I get this role, lakini, I will always celebrate.
Wait, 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 wait.
And look at us.
Wait, you guys auditioned?
Oh! Wow!
Didn't I see you at the auditions?
Wow!
Didn't I see you?
Wow!
Oh my gosh, what do you mean? They are closed auditions.
Wow! Yeah,
Closed
Well,
sio kila mtu fanya closed
audition.
it
Closed audition.
auditions.
is what it is.
It is what it is. I love the role. I love playing Tehi. It's a great character. Because you get to experiment with different things. Every time I look at my lines, I always do this. After three ways of saying the same line. If my line is, I want to go out, I'll be like, I want to go out. And then I'll be like, I want to go out. Then I'm like, want to go out.
Ish.
Hey,
So I always do jaribu like three different styles. And when I get on set, it's great because our directors are very cool. So yeah, me, I like it. I really like playing Tehi.
Yeah, no, you look like you are.
Shout outs to Tehi Army on
hey.
The social.
Everywhere.
X, on the socials.
Yeah.
Hashtag Tehi Army.
Eish. Oh, uko na akona mpaka ninio? Huyo
Akona
Yeah.
Hey, Konami.
kikundi, anajeshi.
Sawa.
I appreciate.
Ngoja na enjoy. Aya, waambieni watu show iko wapi? When do they keep when can they watch? Na nani wengine wako kwenye kipindi?
Well, it's a spoiler, but guys, Leo Langat is back. I'm sorry for spoiling it,
Yep.
Yep.
but as you can tell from all the billboards.
Mimi nilikuwa najua atarudi lakini
Yeah.
I know. A lot of people are like,
I
Me, I knew he would be back.
Yeah, and I mean, not to give anything away, but you guys should just be looking forward to the drama that is about to unfold,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
especially now that Leo is back. There are things that are going to be happening with Carol Marie Mwikali.
Played by Mikali, yeah.
Let me just tell you, yes, the things that are about to happen with that character.
Nimeona, hey. Mwikali, Clemo Mwikali anacheza kama bibi ya ni mumama wa Nick.
Yeah.
Mimi na Mwikali tuko,
Ni
Mkali mmoja tu.
sisi tuko hapo tunafanya vitu.
huyo mmoja. Ni bibi ya Mhesh. Ni bibi ya Mhesh. Na unajua
Sisi wafanya vitu tamu.
na wanafanya vitu live.
Yes. And then the cherry on top
Live.
Bila kuchuja.
for me, yenye itaongeza ladha kabisa, ni Dora Nyaboke and Ian Mbugua. Their scenes are immaculate.
Crazy.
They are crazy.
Yes.
They are something to marvel at.
Okay.
Yes.
The show is now back every Thursday and Friday on Showmax exclusively.
Okay.
So I know guys wanted the show to be running every single day, but we are working really hard to make that a
Yeah.
It's hard work.
possibility, maybe in season 5.
Yeah.
But for now, we are
Maybe.
Tuchukue hizo mbili.
available. Yes, mchukue Thursday and Friday.
Haya.
Friday, yeah.
Yes, on Showmax.
All right, guys. All right. So on Showmax every Thursday and Friday unaoangalia hawa kwenye kipindi cha Second Family. You guys are doing an incredible job once again. Wa mafans wenyu mnawaambiaje as you are living right now?
Thank you very much.
Nick, ongea kitu, Shiko.
We love you. We appreciate you. Thank you for watching Second Family. Also, tell as many people as you can, because this show, I'm sorry, it's the best show in Kenya right now.
Facts. Facts,
Yes,
Hey, sawa.
facts, facts.
facts.
Shiko.
Tunawapenda sana everyone who's watching Second Family, and if you're not, what are you doing? Get on it. Let me tell you, catch up before season 2 iko even hotter, because it's
For sure.
Eish.
getting crazier. So yeah.
Brian.
Yes, thank you so very much.
To all of the viewers, thank you so very much. I keep bumping into you guys on the streets, and I am feeling the love. Yeah, I'm feeling very grateful. I have never been on this kind of a show.
Oh yeah?
I really truly believe it is the best show in Kenya
It is.
Ndio?
right now.
Yes.
Yeah.
Yeah, I think it is, and I am truly grateful for it.
All right.
And the honest truth, the truth bottom of the line is we would not be anywhere without our fans.
Yeah.
Because the fans have reacted amazingly to this show.
True.
You can tell there has been a thirst, a hunger for good content.
Yep.
Like good scripts, a good TV show that is well thought out.
Yeah.
Also, I'd love to give a shout out to the crew and the writers of the show.
I think it's a great show. Yes.
Wapatie
Yes.
Without those guys, honestly, it's a family there.
tafadhali.
I'm not going to lie. That's literally our second family.
That's our second family, isn't it?
Our second family, you know?
With all the drama as well.
With all the drama, we love you guys. Mkamze, Annette, we love you guys.
Oh, she's done an incredible job.
For sure.
Yeah, for sure.
Yes.
Tuko mbele pamoja.
Asante sana Mwende.
Aya, tutawaangalia on Thursday.
Asante!
Yes.
You
Thursday!
Episode 7, si ndio?
Friday.
Yes, yes.
And it's hot.
Okay, tuko.
Thank you, Mwende.
Aya.